Ni nguvu kazi ya wananchi kuhakikisha josho linakamilika mapema. Saidi Mwelukilwa, Joseph Tanganyika na Deusi Shigela wanasema mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa kutokana na hapo awali huduma hiyo ilikuwa mbali, ambapo ilipelekea mifugo yao kuwa na magonjwa mengi nyemelezi.
Kwani imetusaidia kupunguza matatizo ya macho. Tulikuwa tukishika pampu kuogesha zizini, mtu kishamaliza kuogesha ukija kutoka tayari unajikuta kwamba wewe unatoka upele usoni, macho yanauma.
Nashukuru sana rais wetu kwa kutuwezesha tupate josho kata yetu ya Kakola. Pambo za kuvaa migongoni imenileteleza mimi mpaka nimekwenda hata hospitali Kitete ili kwenda kupata tiba.
Tulina furaha sana kupandika Josho kata ise ya Kakola. Hado yuponeja tuhu baba joga. Bodi ngolo. Tulina furaha sana.
Afisa mifugo kata ya Kakola Emmanuel Madaha anakiri 70% ya magonjwa ya mifugo yatapungua,
Kwa sababu utapunguza 70% ya magonjwa. Tunavyojua mifugo isipopata kuoga kwa kutumia mchovyo kama huu wa Josho ambao tunajenga sasa hapa, ni inapata athari kubwa, kwa sababu kuna magonjwa mengi yanatokea kama yale naita lendela. Kuna magonjwa mengi sana yanatokea yanayosababishwa na kupe. Kwa hiyo kama kupe wataweza kudhibitiwa kwa Josho, tutapunguza athari kubwa na mifugo yetu itakuwa bora, itakuwa salama. Kwa hiyo tulitunze, tulifanyie kazi vizuri.
Onesmo Alinga ni mtendaji wa kijiji cha Kakola pamoja na diwani Chota Charles wanakiri kutekeleza maamuzi ya wananchi wao.
Wananchi pia wameupokea vizuri, wameonyesha nguvu kazi ya kutosha, kuanzia kokoto, mchanga, ni nguvu kazi ya wananchi. Tulikuwa hatuna sehemu ya kuogesha mifugo, hususan wafugaji walikuwa wanatumia pampu, lakini josho likikamilika itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wafugaji.
Mradi huu upo kwa ajili ya wananchi na tumebahatisha kupata fedha za jimbo kwa ajili ya ujenzi wa josho hili. Fedha hizi baada ya kuzipata wananchi tumewashirikisha katika vikao mbalimbali na kupanga mikakati namna ya ujenzi, na bahati nzuri wananchi wametoa wito na wameitikia vya kutosha. Tumeanza na hatua ya shimo, tumechimba shimo, tumekamilisha shimo, na hivi leo tuna hatua ya kumwaga zege ya shimo.
Kukamilika kwa mradi huu wa Josho utakuwa na msaada kwa wafugaji kutokana na kata hii kuwa ni mojawapo ya kata zenye mifugo mingi na haikuwa na Josho. Idi Nidudu, Fresh TV, Tabora.